Mlango nagonga mbaya sana. Tena wacha kuchezea simu, naona mteja. Allah ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Wara. Mamake Asma. Tangu lini unakaa na hiyo kiti mzuri namna hiyo? Umekuwa bosi lini? Wallahi nyoka kiwete utanionyesha maajabu. Wacha hiyo kiti ya bosi ya wenyewe, utachafua bure wara. Shida yako ni gani? Toka hapo msichana, wacha kunikodolea macho, sijui inakaa aje gunguni wewe.
Yaani wewe mwanamke uchoki kuongea.
Tangu lini sasa wewe ndio umekuwa bosi unakalia kiti ya mwenyewe? Wewe labda hata naweza kuwa mtu anaosha amebewa hii ofisi, anaosha unakalia kiti ya wenyewe. Ndio niitie bosi yako, mimi nataka hii manyumba haraka haraka. Sijakuja ku waste time yangu nyoka kiwete tafadhali.
Ha. Hapa ni Fayaz Bondeni.
Hey.
Ile map yao ilikuwa inaonyesha hii ni Fayaz, so Ahlil Estate wako hapa.
Walai bwana yangu si unanipenda sana. Kama naenda unibaia hii manyumba ya Tower Heights.
Yeah.
Twende bana, hata sitaki kusubiri.
Mimi nataka ukachague nyumba nzuri pale Tower Heights. Ziko pale Makupa, lakini wauzaji ni hawa Ahlil Estate.
Hawa Halili Estate ndio wanauza hii manyumba.
Yeah, yes.
Kwa hiyo sisi tukipatana na wao kuisha tu.
Mambo barabara kabisa.
Haya twende basi tuwai hii manyumba bana.
Ah, mimi wajua si tuenda na wewe na kusindikiza tu, lakini mimi nawahi.
Sasa mbona sasa hutaki kunipeleka?
Nimepigiwa simu sasa hivi. Naomba nikimbia hapo then I'll pick you, sawa?
Mimi nataka tuende nishane na wewe alafu kila kitu inakuwa Oh.
No, relax, relax, relax my wife. Chagua nyumba vizuri. Mimi unajua nalipa, sina tatizo lolote.
So natoa mapesa, mimi nachukua nyumba.
Kabisa.
Haina shida, mimi naenda nachagua.
Sawa.
Wara.
Asalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Karibu bwana, hapa ni Ahlil Estate Agency.
Wewe wacha maneno mingi unatapika tapika tu. Mimi nimekuja hapa nataka kujua ofisi mtu mwenye anasimamia Ahlil Estate. Nataka hiyo manyumba, wacha maneno mingi.
Haya sawa, pole lakini angalia. Karibu.
Wewe ni nani?
Karibu basi.
Wacha kunigusa wala shida yako ni gani? Wewe unanigusa kama nani sasa?
Sasa si bahati mbaya bwana watu.
A'udhu billahi minash shaitani.
Haya ingia basi, karibu.
Wacha kugusa bana. Na hiyo mango yako inakaa sijui vitu gani unagusa gusa.
Karibu, karibu. Haya pita. Sikupita basi mwanamke, mbona ni mfidhuli na wewe?
Wewe tulia bana, wacha kunijibisha hiyo. Mimi ni mteja, mteja ni mfalme. Unanijibisha kama nani?
Ha, pole kama nimefanya makosa.
Mtu mwenyewe hata pesa hauna unakaa kuniongelesha mbaya. Tafuta pesa kwanza.
Nimekuwa sina na senti sasa.
Shaghar rasu. Tafuta kazi ufanye.
Ha, mwenyewe kama umenitukana.
Mlango nagonga mbaya sana. Tena wacha kuchezea simu, naona mteja. Allah ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Wara. Mamake Asma. Tangu lini unakaa na hiyo kiti mzuri namna hiyo? Umekuwa bosi lini? Wallahi nyoka kiwete utanionyesha maajabu. Wacha hiyo kiti ya bosi ya wenyewe, utachafua bure wala. Shida yako ni gani? Toka hapo msichana, wacha kunikodolea macho, sijui inakaa aje gunguni wewe.
Yaani wewe mwanamke uchoki kuongea.
Tangu lini sasa wewe ndio umekuwa bosi unakalia kiti ya mwenyewe? Wewe labda hata naweza kuwa mtu anaosha amebewa hii ofisi, anaosha unakalia kiti ya wenyewe. Ndio niitie bosi yako, mimi nataka hii manyumba haraka haraka. Sijakuja ku waste time yangu nyoka kiwete tafadhali. Hey.
Tafuta pale ukae hapo namuita.
Well, mimi sitaki maneno mingi, wewe fanya ile kitu nimekwambia. Mimi nataka kuona bosi yako. Wacha maneno mingi msichana, enda unitie bosi yako. Ama nitoke hapa. Wewe unijui vizuri mimi.
Hata tafuta pale utulie hapo. Maneno yafanya mengi kambe untoa CD humo ndani.
Sidi yako. Msichana anakaa sura mbaya gunguni ya mtu.
Unajua tutapigana wewe hapa.
Kupiga nani? Wewe uko na hata hiyo mkono ya kupiga mimi?
Boss kidogo.
Na hata nitakusemea ulikuwa unakaa kwa kiti ya wenyewe.
Asema.
Hata una matako smart ya kukalia hiyo kitu na unakaa.
Njoo kuna mgeni hapa.
Ewe. Alhamdulillah. Ha, nana bismillah.
Waria tajiri ya Kikoe. Sijui vitu gani. Angalia wahenga kule kwetu na wainguza wajakosea, wanasema wayagango yajayo tufate yenye yamekuja.
Sasa ndo ameongea nini?
Hata mimi si nani, lakini angalia tufanye yamepita.
Waria wacha maneno mingi wewe.
Sawa? Mimi hapa kwenye nini? Biashara. Sawa? Fungulie laptop tumalize hii biashara hapa.
Waria hii ni nani yako sasa, mbona shikishika laptop yako?
Huyu ni mke wangu, ela tua.
Mke yako gani na huyu mtu anakaa kwa nyumba yetu na ishi
Wewe wataka nyumba ama uletwa na umbea umbea?
lazima niangalie wewe ni wanacho kunifanyia hivyo nyoka kiwete wewe.
Ash, tuko kwenye ofisi. Nyamaza. Unamsikia?
Mke wangu, ela tua, sawa?
Kunguni.
Tuite security, mimi simtaki.
Ela tua, ngoja malizane naye bwana. Hii ni biashara, sawa?
Tajiri ya Kikoi, si hata wewe unaona mteja ni mfalme.
Haya, sawa basi nisikiza nami, sawa? Sasa sisi Ahlil, sawa? Tuna projects Tower Heights. Umenisikia? Makupa pale. Kuna studio Ambayo utalipia 43,000 kwa miezi 30 peke yake.
Sasa wewe mbona unaniambia mimi sitaki studio, nataka one bedroom. Leta one bedroom.
Utapata one bedroom, utapata kwa elfu sabini.
Wewe unaona Maria hana pesa. Mimi kuna pesa, nataka one bedroom.
Tume nasimama hizi nzituko, haina neno.
Leta hiyo one bedroom.
Hiyo one bedroom hiyo unayoitaka utaipata kwa 76,000 kwa miezi 30 peke yake Per month, eh?
Tena per month unalipa per month.
Ah, sisi tumeshukuru. Sasa si ungoja hizo senti.
Lakini tafuta bibi ya maana uoe, hii si bibi wa
Kwa hiyo waniharibia ndoa yangu hapo, ushaanza kuongea
Ah, sasa ngoja
Hakuna kuharibiana, mimi nasema
ongea.
mwanamke,
ukweli. The reality.
Kwa hiyo wataka niende kule kwengine kule tukakiwashe.
ela ngoja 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 ngoja, mwanamke ela tua, mwanamke ela tua
Kule yenyewe uwezani, ndio maana umetoroka huko.
Aya, mimi ninatua.
bana. Ah, nyinga la Mungu, hii biashara haitomalizika kama mambo ni haya bwana.
Lakini ni nuksini.
Mimi nimemalizana na wewe.
Wewe nenda ukatuletea hizo senti tumalizane na mambo ya mwezi huu.
Haina shida, bwana yangu ako na pesa mingi, ananunua kila kitu hapa.
Haya, shukran.